Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tena tukiwa katika studio yake hii maalum, lengo kubwa ni kuleta maalumati yaliyokuwa bora, na haswa tukielekea katika tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, ni pale katika ukumbi wa shule ya Al-Haramaini Ilala, kutakuwa na semina maalum, semina ya sayansi ya Qur'an katika kumchambua na kumfahamu au kumjua jini. Lakini pia tukiwa katika mwendelezo huu wa sayansi ya Qur'an au semina ya sayansi ya Qur'ani, tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna mada kadha ambazo leo atakuwa nazo katika studio yake hapa maalum. Kwanza, awali ya yote, tuanze kwanza na salamu au mamkizi yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na baada ya hapo tutajua nini kinachotakiwa kufuata baada ya salamu kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam Dr.
Yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaelekea mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2022 kwa jambo muhimu ambalo ni mujarrab sana kwangu, kwako na kwa ndugu yetu anayetufuatilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Wataala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, ndugu mtazamaji, naamini hapa tutapata maalumati yaliyokuwa bora, lakini kama wewe ndo mara yako ya kwanza unafuatilia chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan, amini ya kwamba ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 kutakuwa na semina maalum, semina ambayo inaenda kueleza sayansi ya Qur'ani, namna ambavyo ya kumchambua au ya kumjua jini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, vile alivyoumbwa na anavyoleta madhara katika maisha ya mwanadamu, na namna gani ambavyo atakavyoweza kuteketezwa au kuondoshwa katika mwili wa binadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, semina hii naona ni semina mujarabu sana, na katika mada zilizopita tumeona kuna vitu maalum namna kumfahamu jini.
Yalla. Tayib.
Tumejua vizuri kabisa kumbe jini kaumbwa kutokana na cheche au chembe chembe za moto ambazo moto huo ulikuwa ya rangi ya kijivu.
Sahih.
Kwa hiyo moto huo ndio ambao ulomuumba huyu jini na madhara kadha wa kadha uliotueleza kupitia episodi zilizopita.
Sahih. Sahih.
Lakini hapa leo tukiwa katika studio yako hii maalum, ningependa utuchambulie kidogo maswali haya mawili ambayo naomba kwayo niweze kufahamu kwako wewe Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Swali la kwanza nikiulize kwamba ni sababu gani ambazo zinazomkwamisha au zinazowakwamisha, ni sababu gani ambazo zinazowakwamisha mashehe wengi katika aina au namna ya kuweza kumtoa sheitani katika mwili au jini katika mwili wa mwanadamu.
Tayib.
Lakini swali la pili ningeomba nifahamu ya kwamba umuhimu wa sayansi ya Qur'ani katika hawa majini ni nini? Hapa katika haya maswali yangu mawili, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na kuomba uweze kutueleza kwa kina ili mimi na ndugu mtazamaji tuwe makini kabisa, ili tujue tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 tutakuwa na semina maalum ambayo kwa ujumla utaweza kueleza yote pale katika ukumbi wa Al-Haramaini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Karibu sana Doktor.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Tayib.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka maswali yako ni muhimu sana, Ni kwa nini mashekhe na walimu wengi sana wanapata tabu sana na namna ya kumtoa shaitan katika mwili wa mwanadamu anayeleta madhara haya na yale, anayeleta maradhi haya na yale?
Naam Doktor.
Ni kwa nini wanapata tabu sana ya kuweza kumuondosha shaitani huyo?
Naam.
Majibu yaliyo sahihi, walio wengi katika wale ambao wanashtagil, wanashughulika na shughuli hizi, ni ukosefu wa maarifatul fizia, yani ukosefu wa maarifa ya sayansi ya kumjua huyu jini na kuyajua madhara yake, lakini kadhalika na kujua zile njia za kisayansi za namna ya kumdhibiti au kumteketeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hapo umegusa kwenye aslul masala.
Hili sahihi kabisa.
Naam.
Hili ndiyo suala ambalo wengi limekuwa likiwapitia kushoto katika hali za aina kadha.
Naam.
Tulipokuwa Ghazal Muslim School kwa Sheikh Khalfani Muhammadi Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa kuwa wazee hawa walitufanyia wema mkubwa wa kutupa ilmu na maalumati ya kila namna, na alhamdulillah nasi tunatembea katika maalumati hayo.
Naam. Allahumma amin.
Lakini tulipokuwa tukisoma ilmu alfaraid, kwa maana ilmu ya mirathi, Sheikh Umar Himidi Mkunda mara kadha alikuwa akituambia kuna kitu kinachoitwa aslul masala, asili ya jambo lenyewe husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aslul masala. Ayuha. Naam.
Sasa basi, lau kama utataka kumwondosha shaitani katika mwili wa mwanadamu au katika nyumba na makazi ya binadamu au katika sehemu ya kazi au biashara za wanadamu, jambo la kwanza kabisa antaarifa aslal masala, ni wewe ujue asili ya masala yenyewe ni nini. Hapo mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana al-akhi Sheikh Ahmad tukawa tumeamua mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022 tutakuwa na semina bora kabisa, semina ambayo inayosema alaqatul jinni biilmi alfizia, mahusiano ya majini na ilmu ya science biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au science ya Quran biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, doktor. Sayansi. Quran. Ayuha. Naam.
Wakati tunatoa maalumati haya, maana yake wewe ambaye utakayechukua juhudi za maksudi kuhudhuria utakuwa umepata ilmu ya kufanya wewe mwenyewe na mengi yakakuepuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kimaarifa na kitaalamu katika mahusiano ya sayansi na huyu jini. Je, inakuwaje? Tunasema jamiul mawaddi sulba, yani vitu vyote vyenye asili ya ugumu, likiwepo jiwe, chuma na mfano wa hayo, chochote ambacho kina asili ya ugumu, tatakawanu min dharrat, basi kitu hicho kimetengenezeka au Allah subhanahu wa ta'ala amekitengeneza kitu hicho min dharrat, kutokana na atom za aina mbalimbali.
Naam.
Tunapozungumza atom, ndiyo matirio ya vitu vingi vyenye asili ya sulb, ya ugumu. Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba kutokana na namna hiyo. Mfano, leo chukua jiwe na jiwe, sugua, utaona inatoka cheche ya moto.
Cheche.
Kwa nini? Kwa sababu kuna atom ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba ndani ya kila kilicho kigumu.
Ayuha.
Pia chukua chuma na chuma, sugua vizuri, utaona cheche inatoka. Kwa sababu gani? Kuna atom ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumbia katika hali za aina kadha.
Jalla jalalu.
Nataka tukamuone jini huyu na madhara yake kwa mwanadamu na vipi unaweza kumtoa kwa njia ya kisayansi na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini wadharatu yasbahu fi muhitiha elektronat, lakini kadhalika na hii tunapoizungumza dharra kwa maana atom, bila shaka yasbahu huwa ina tabia ya kuogelea fi muhitiha elektronat, katika kuizunguka kile kitu ambacho atom ipo ndani yake, na ndani yake bila shaka kuna aina ya electronic, kwa maana kuna aina za umeme, na haswa umeme uliopo ndani ya atom unakuwa ni umeme wa aina gani? Tunaita salibatu shahana, kwa maana ni umeme uliojaa ambao ukifanya mchezo unakuuilia mbali.
Sawa sawa.
Yaani ni umeme ambao ndani yake umeme huo unakuwa una madhara. Lakini wadakhilu dharra, na ndani ya kila atom kwa namna ambavyo alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, protonat, kuna zile protons muhimu kabisa zipo ndani ya zile dharrat, kwa maana zile atoms. Ndani ya kila atom kuna zile protonat, kwa maana kuna zile protons ambazo thaqilatun nasabiyat mujiba, ambazo zinakuwa ni nzito, lakini kwa namna yake huwa zina faida kubwa kabisa. Ashahna, zina sheheni faida kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kama hilo halitoshi, tunasema kama tatakawanu min neutronat, kama jinsi ambavyo inaweza kujitengeneza kutokana na neutronati maalum ambazo hiya mutaadilatu min wajhati alkahruba, ambazo zina nafasi nzuri kabisa kutokana na kutengeneza kinachoitwa umeme biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi la kwanza kuyasema haya ni kuona vizuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala aina ya huyu jini yani kimaarifa ya science, lakini na namna ya kuweza kumuondosha kiscience ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa waznu dharrati yatawaqafu ala wazni alburton, lakini kadhalika na uzito wa kila atom unakwenda sambamba kutokana na uzito wa ile proton ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba katika kila kitu kilicho kigumu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka tunapozungumza proton, mtu anaweza kujiuliza hiyo alproton ni nini?
Naam, doktor.
Protoni ni nini?
Protoni.
Protoni ibaratun an jismi duna dhurri. Ukisema proton ni usawa umesema sentesi pana kidogo, sentesi ambayo inamaanisha ni jismun duna dhurri, kwa maana ni mwili ambao usiokuwa na atom. Yani ni mwili ambao usiokuwa na atom. Likatlati tusawi, na hii inatokana na mawimbi au gao la umeme ambao linaweza kufikia katika 1% tu.
Naam.
Watashahnuhu, na ile shehena yake kahrubia ya umeme tusawi inaweza kufikia sawasawa na moja plasi, kwa maana moja plasi, yani mujiba katika umeme ambao hauna madhara katika maisha ya wanadamu, tusawi moja plasi.
Naam.
Wayusawi ila alproton lakini bilrumz, lakini kadhalika na hii proton huwa inapewa alama ya P biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au P plus biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tahtawi kullu dharrati ala alprotonat, na kila atom inakuwa imehifadhi ndani yake kuna protons muhimu kabisa. Wa yubaru aladadi alladhi likulli ansar an adidi alprotonat almawjudat dakhila nuwatihi, lakini kadhalika na utambulika idadi ya zile proton, yani ya zile dharrat, yani idadi ya hizo atoms likulli ansari, kutokana na kila aina ya kiumbe au katika kila aina ya maadini, an adadi alprotonat, kutokana na idadi ya protons ambazo zipo ndani yake, almujibatu almawjudatu dakhila nuwatihi, na hasa zinazopatikana ndani ya sehemu inaitwa koa au ndani ya sehemu inaitwa korona ambayo ipo ndani ya kitu husika katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Hiyo ndiyo proton biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini katika mazingira kama haya, al-akhi Sheikh Ahmad, sasa hapa panaweza pakatokea kitu kinachoitwa arrasha.
Naam doktor.
Tukisema arrasha, ndio yule mwanadamu kama atapatwa na madhara haya, kwa maana umeme fulani ukaingia ndani ya mwili wake, basi atasikia msisimko wa hali ya juu. Lakini kadhalika watanmil, na hata kusikia kuna vitu vinatembea ndani yake. Inawezekana kwa sababu zile dharat, kwa maana kuna atom ambazo zinatembea katika mwili wa huyu mwanadamu. Sasa atom hizi zinatoka wapi na kwa utaratibu gani? Hapa ndio nataka twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tukafahamu alaqatul fiziaiya, yani mahusiano ya kisayansi biilmi, yani biljin, na huyu jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam ndugu mtazamaji, tunaifuatilia na kuangalia kipindi hichi bora. Naamini kwamba sasa tunaona maalumati yaliokuwa bora kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Semina hii maalum ambayo tunaenda kumjua na kumtambua na kumchambua vile vile jini au sheitani katika namna ambavyo ilivyo hapa. Tunaangalia hapa kuna umeme wa atom, kuna proton, kuna neutron, kuna proton, mambo mengi sana ambayo yamepita hapa mpaka kuweza kuangalia namna gani hizi nishati za umeme zimezopatikana katika mwili wa mwanadamu au kutengenezwa huyu jini, na namna ambavyo ziko katika utofauti mbalimbali katika namna ambavyo ya kuweza kumchambua huyu jini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwambia kwamba kumbe Qur'ani au sayansi hii ya Qur'ani ndiyo ina uwezo mkubwa wa kuyachambua haya masomo ambayo tunayasoma, masomo ya biolojia, masomo mengi kadha wa kadha ambayo tunayaona sasa. Kwa sababu gani? Hii sayansi ya Qur'ani ndo elimu mama katika haya ambayo tunayaona, na hatuwezi kupata kwa yeyote yule yule mbugira mbugira, hapana, lakini ni kwa madoktori bingwa hawa ambao waliweza kufuzu katika masomo haya ya fizia al-Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wengi wanahangaika sana namna ya kuweza kumtoa au kumuondosha sheitani, na hiyo yote ndio alotuambia sa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Aslul masala ni nini, ili kuweza kufikia hatua ambayo wewe ya kuweza kumuondosha au kumfahamu huyu jini ni nani na kwa nini amekuja hapa na tunawezaje kumuondosha katika mwili wa mwanadamu.
Sahih.
Yote haya ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 pale katika ukumbi wa shule Al-Haramaini Ilala. Kwa hiyo wewe ndugu mtazamaji na unaifuatilia, usikose kumwambia yule ambaye yeye hajaweza kupata ile smartphone na kuweza kuona yale ambayo yanayojiri. Kwa hiyo fuatilia kwa kina na utabaini vitu vingi sana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu kafundisha kupitia Qur'ani, na hii ndiyo fizia al-Qur'an biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa naomba tuendelee ili ndugu mtazamaji naona yupo katika hali na hamasa ya kuweza kuona namna gani huyu jini au sheitani katika namna ya uumbwaji wake, katika mambo ambayo aliojaliwa na kuumbwa kwa Mwenyezi Mungu, ili huyu sheitani haya maumbile yake, haya majambo aliyotengenezewa yapo katika namna gani?
Ya Allah.
Hapa ndipo ambapo tunapoelekea sasa.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, tunasema wala yujadu shay'un fil kauni illa lahu ihtizazat, lakini tunasema na hakuna kitu chochote ambacho kinachopatikana katika ulimwengu huu isipokuwa kina vitu vinavyoitwa al-ihtizazat.
Naam. Naam.
Tukisema al-ihtizazat, maana yake ni kila kitu lazima kina mawimbi yanayokuja na yanayoondoka.
Naam.
Lazima kuna vitu, yani mitikisiko ya hapa na pale lazima iwepo katika hali ya aina kadha. Watufawitu nisbatu lihtizazati min kaunin ila akhar, lakini kadhalika vile vile inatofautiana ile mitikisiko na yale mawimbi baina ya kiumbe huyu na kiumbe mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Eha.
Bibasata, kiwastan tunasema huwa jismu duna dhurri. Hapa sasa hupatikana kitu kinachoitwa al-elektron, kwa maana mifumo ya umeme, umeme ambao bila shaka tunasema ni mwili usio na atom biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini yahmilu shahnatun kahrubaiyatin saliba wala tujadun mukawanatun muhaddadatun lahu, lakini inabeba shehena, kiwango cha umeme, umeme ambao unaweza kuleta madhara Kama utakuja kwa mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Walidhalika yasri al-i'tiqadu bi annahu qad yakunu jismun awwali. Na katika mazingira kama haya wataalamu na watafiti wakasema umeme ambao unaonekana utendaji wake, lakini kwa macho wenyewe hauonekani, wakasema ni sawa na mwili wa awali. Kwa nini mwili huu wakauita libnatul albinai alasasiyati lilkauni, wakaita kwamba ni tofali muhimu ambalo linaloweza kujenga na kufanya ulimwengu kuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kimaarifa tunasema tablughu katlatul elektron, kwa maana inafikia lile wimbi la umeme linafikiria takriban linafikia katika idadi isiyopungua 1836-1, kwa maana 1836 yani mkwaju moja katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam.
Na hii inatokana min katlatil proton, kutokana na wimbi la protoni hii pindi ambapo inapokuja walil elektronat jusaimatun mudad tusamma bil positron. Lakini kadhalika vile vile na hii proton pamoja na electron ina vitu vinavyoitwa mudadat. Mudadat ni vitu ambavyo havikubaliani vikikaa pamoja, na katika maarifa tunaita bilpositron alpositron katika hali ya aina kadha.
Allahu akbar.
Wa hiya mutabaqatun tamama, nayo ni katika vitu ambavyo vinakwenda sambamba kwa pamoja, lakini vikikaa pamoja lazima vilete madhara katika hali ya aina kadha. Na tunasema lilelektronat illa anna hadhihi anna jamia khasaisiha muakasatun indama tastadimu lelektronat walpositronat. Kadhalika tunasema pindi inapatikana elektroni kwa maana umeme, lakini kadhalika na zile khasaisi zake kwa maana alproton pamoja na vinginevyo, lau kama vitaungana kwa pamoja, yatastadimu elektronat walpositron. Kadhalika hapa kutakuwa na mlipuko ambao utakaozalishwa kutokana na elektron pamoja na positron. Hapa patatengeneza mlipuko, na ule mlipuko ambao utakaotengeneza nini utafanya? Faqad yafna ba'daha al-akhar, mmoja kati ya elektron au kati ya alpositron, moja lazima itakufa katika mazingira kama haya. Itapokufa hii moja, panazaliwa nini? Panazaliwa kitu kinachoitwa azauju. Zauju maana yake ni nini? Maana yake ni kutokana kwa mionzi au cheche zinazoitwa ashiatul gamia, mionzi ya gama ya ambayo ni hatari, inaweza kuzalisha moto na ikaunguza maeneo na mambo yakawa katika mazingira kama haya. Na haya pia tumewahi kuyashuhudia katika zama za Mtume Muhammad.
Ayuha sallallahu alayhi wasallam.
Siku moja katika hadithi ambayo imepokelewa na maimamu wakubwa kabisa katika Dalail, ukisoma utaikuta hadithi hiyo ya Bwana Mtume Muhammad. Abu Dujana anasema siku moja alikuwa amelala nyumbani kwake, mara akaona katika ukuta wa nyumba, anasema fasamitu dawiyan kadawiyin nahla wa lam'a kalam'i albarqi, anasema ghafla nikasikia mvumo kama jinsi ambavyo unavyopita mvumo wa nyuki wanapita mahala.
Naam.
Anasema na ghafla nikaona mmemetuko kama jinsi ambavyo ulivyo mmemetuko wa radi. Anasema nikainua kichwa changu kutoka kitandani kwangu ili niangalie kuna nini katika ukuta wa nyumba yangu. Anasema ghafla nikaona kama vile jitu hilo limetanda katika ukuta wa nyumba yangu. Anasema nilipogusa katika sehemu ile nikaona ngozi yake namna ilivyo ni kama jinsi ambavyo unavyoiona ngozi ya fenesi namna ilivyo. Anasema farama fi wajhi mithla sharari nar, lile dubwasha likatema katika uso wangu cheche za moto, cheche ambazo zilizopelekea kuunguza baadhi ya vitu vilivyokuwa ndani ya nyumba yangu. Haya yamejiri katika zama za Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa kimaarifa ya fizia ya sayansi inaonyesha kunapokuwa na elektron lakini kadhalika na alpositron, Ikaungana kwa pamoja, hii inatengeneza mionzi na inatengeneza cheche, mlipuko unatoa cheche, cheche ambazo zimefahamika kama ashiatul gamia, kama mionzi ya gama katika hali ya aina kadha, katika mazingira ya namna hii.
Naam. Gama.
Tunaona pia na shetani naye anafanya yanayofanya katika umeme katika hali ya aina moja au nyingine. Hali hiyo sasa, tatafaalu elektronati thiqalia, yani elektronati sasa inatengeneza uzito wa hali ya juu wa kahrul maghnatisia, na hapa inatengenezwa mfumo wa mvutano wa sumaku pamoja na umeme katika mazingira kama haya. Kama annaha tadkhulu fi atafaulat dhaifat aidha, na wakati pakitokea milipuko ya gama katika umeme, kwa kuwa katika albozistron, lakini kadhalika na katika elektron zikawa zimetengeneza mvutano katika hali ya namna hiyo, basi hata vile vinavyotumia umeme wakati huo vinakosa nguvu, vinakosa mwelekeo katika mazingira kama haya. Sasa nini maana ya kuanza kuyasema haya al-akhi Sheikh Ahmad?
Naam, Sheikh.
Hapa kimaarifa katika fizia al-Quran, science ya Quran, kuna kitu kinachoitwa al-kiyan.
Naam. Naam.
Al-kiyan al-fiziqi alladhi nuhi fihi huwa al-kiyan alladhi nudrikuhu bil-ain.
Naam.
Kiyani ni nini? Ni vitu ambavyo sisi tunaweza kuviona kwa macho ya kawaida, tena wal mandhuri lana, na vitu tunaweza kuvitazama kutoka kwetu bila kutumia msaada wa darubini na mfano wa hayo katika hali za aina kadha.
Naam.
Lakini yaqau baina yani mantiqatain, na hii inaweza kupatikana baina ya sehemu mbili, ala asasi ilmi alihtizazat, katika msingi wa ilmu inaitwa alihtizazat. Ihtizazat ni ile yani mitikisiko ya hapa na pale, na katika mitikisiko hii ipo yenye kasi ya ajabu ambayo jicho la kawaida haliwezi kuona, na ipo mitikisiko ya hali ya kawaida ambapo jicho la kawaida inaweza kuona katika mazingira kama haya.
Kuona.
Sasa huyu jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, ikatakiwa wewe umuone na kumkimbiza, unamuonaje?
Naam.
Unamkimbizaje katika hali ya aina kadha? Hii ndiyo maarifa ya sayansi ya Qur'an. Tukutane biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika ukumbi wa Al-Haramain mnamo tarehe 5 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2022 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Bila shaka utapata maalumati bora kabisa, na kuanzia hapo shetani akiingia katika mwili wako au mwili wa ndugu yako, wewe utakuwa unamuona mahala alipo na namna ya kumuondosha kutumia maarifa ya ilmi ya science ya Qur'an.
Naam.
Al-Akhi Sheikh Ahmad, wapo baadhi ya watu wanasomea ruqya, lakini katika ruqya zao pia wana vyombo maalum kwa ajili ya kuwatia shoti wale ambao waliopandisha mashaitani.
Naam, Sheikh. Subhanallah.
Hii tunasema ni maarifa madogo kutumia njia hizi.
Sana.
Zipo njia ambazo ni nyepesi sana za maarifa ya sayansi ya Quran ambayo ukijua ni kugusa tu hapa pale, umemaliza kazi, majambo yamekwisha.
Aywa.
Inshallah biidhnillah tutakwenda kupeana maalumati haya mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 2022 katika ukumbi wa shule ya Al-Haramaini pale Ilala biidhnillah.
Aywa.
Mpe taarifa mwenzako ya ndugu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, jisajili mapema kwa sababu kuna kadi hii maalum. Utapojisajili katika semina hii utapewa kadi, hata kama uko Marekani, upo Ufaransa, upo nchi gani, utapewa kadi yako maalum hapo hapo ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu utashiriki nasi katika semina na utajipatia mafuta bora ambayo Al-Akhi Sheikh Ahmad atayagusia kidogo, nami nitaeleza mikasa mizito iliyotokea kutokana na uwepo wa mafuta haya.
Ayuha.
Nawe kuwa ni mmoja katika watu 100 tu watakaofanikiwa kupata hayo mafuta, kwa sababu sasa hivi hisabu zinaenda mwishoni mwishoni ili kufunga hisabu. Fanya haraka, Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake.
Wallahi nasema kwamba alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli ndugu mtazamaji na unafuatilia, ukiyasikiliza haya kwa kina ndio utafahamu yale maneno ya wanazuoni ambayo huwa wanapenda kusema utlubul ilma ala alamihi, yani tuitafute elimu kwa wale wenye elimu.
Sahih.
Kwa hiyo wewe kama unaona kwamba elimu yako wewe ni ya fizia al-Quran, ipo miamba hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, utapata maalumati hayo.
Lakini kwa hiyo ambao unataka labda visa mikasa vya manabii na mambo mengine, wapo mashekhe wengine ambao kazi yao ipo hiyo. Huwezi kumwita Shekhe Yusuf akaanza sasa hivi kuelezea visa na mikasa, yeye akaanza kusema masomo mengine. Hapana, yeye yupo katika bahari ya fizia il-Qur'ani, na hapa sasa ndipo ambapo unavyoona bahari hii namna gani ambavyo mtu unaweza kuogelea ukapiga mbizi unavyotaka, kwa namna ambavyo Dr. Sheikh Yusuf Diwan anavyochambua vizuri, anavyoelezea, na hakika hata na wewe unastarehe na kupata maalumati yaliyokuwa bora. Lakini ukumbushe ndugu yangu, hapa ameeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kadi hii maalum ni kadi ambayo inakupaswa wewe ndugu mtazamaji unanifuatilia au unaitufuatilia kupitia chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Imeandikwa kwamba semina maalum ya sayansi ya Qur'ani. Kuna namba kadhaa ambazo ukizipata hizi, basi hizo namba unazoziona zinatembea katika skrini yako. Tafuta namba hizo, mpigie simu Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Hata kama upo nje ya nchi, kuna kodi maalum imeandikwa hapo, mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan, atakupa utaratibu maalum ni namna gani ya kuweza kuipata kadi hii ili kuweza kujisajili katika semina ya sayansi ya Qur'ani, kwa namna ambavyo unaweza kumfahamu au kumchambua jini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, episode iliyopita tuliangalia yale mafuta ya aina mbili ambayo haya tukiyafuatilia kwa kina tunaamini ya kwamba mwanadamu yoyote ambaye atakayeweza kuyatumia mafuta haya, awe ni mwenye mashaitani, awe ni mwenye madhara ya macho, awe ni mwenye madhara ya uzazi, awe ni mwenye madhara ya nuksi, mwenye madhara kadha wa kadha ambayo uliweza kutueleza kwa undani zaidi, basi kwa mafuta haya ambao ya kwanza ulisema ni mafuta aina salmon, ambao ni mafuta aina samaki.
Yallah.
Lakini kuna mafuta mengine ambao ulisema huu ni mti ambao unaitwa shajaratul balsam. Ni mafuta bora kabisa ambayo ukiyachanganya katika utaratibu uliokuwa bora yanakwenda kufanya mafanikio au yanakwenda kuleta mafanikio katika maisha na mwili wa mwanadamu idhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahih.
Hapa kidogo ningependa pia utudadavulie au tuchambulie kidogo katika fizia il-Quran ili na sisi tuweze kuogelea vizuri katika bahari yako Sheikh wangu.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, ni kweli kabisa mafuta haya ya samaki ambayo asili yake ni kutoka katika ardhi ya Iran, pamoja na mafuta ya mti ghali zaidi duniani unaitwa Shajaratul Balsami kutoka katika ardhi ya Yaman, baada ya jopo la madaktari kutoka katika ardhi ya Denmark, kwa maana Denmark, na wakaelekea katika ardhi ya Yaman kwa ajili ya kufanya tafiti, na makubwa wakayabaini kupitia katika mti bora kabisa unaitwa Shajaratu Albalsam.
Naam doktor. Naam. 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 Naam.
Masiku kadhaa au miaka kadhaa, lipo tukio adhimu kabisa ambalo lilitokea. Tukio hili linashtusha na linaogopesha, lakini lazima nilihadithi kwa uchache tukio hili ili twende tukaone utendaji wa ajabu wa mafuta haya ambayo yanayotokana na aina ya samaki aitwaye salmon biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Kulikuwa na mmoja miongoni mwa dada zetu ambapo huyu dada jina lake nalihifadhi, yeye alipatwa na mkasa mzito sana na aliishi katika maisha magumu sana baada ya mkasa huu.
Naam.
Ilikuwa katika hali ifuatayo.
Naam.
Kulikuwa na mzee mmoja, yeye ni Mwarabu huyu mzee, akawa amemwoa mke wake, naye ni Mwarabu kama yeye.
Naam. Ayuha.
Wakawa wameishi kwa muda mrefu, takriban miaka 18, hawajafanikiwa kupata mtoto katika mazingira kama haya.
Naam.
Basi ikawa tabu, anahangaika huku na kule, mafanikio ya kupatikana kizazi ikawa bado. Basi hali ikawa katika mazingira kama haya. Ilipofika baadhi ya nyakati, yule mama akawa anamshawishi sana mume wake, anamwambia tafuta mke uoe, kwa namna ninavyoona na umri unakwenda, inawezekana ukafikia wakati wewe ukafa bila kuwa na mtoto.
Mtoto, subhanallah.
Kwa hiyo tafuta mke uoe, huenda Mwenyezi Mungu akakuruzuku kupata kizazi kupitia kwa mke huyo.
Naam.
Basi yule mzee akaona alhamdulillah, nimepata mke mcha Mungu wa kiasi gani. Akaona bora atafute binti, akamtafuta binti ambayo sisi tumesoma naye darasa moja, akamuoa yule binti.
Ayuha.
Baada ya kumuoa yule binti, kaishi naye, Mwenyezi Mungu akajalia ndani ya miezi mitatu binti yule akawa anaonyesha dalili zote za kuwa mjamzito katika hali ya aina kadha. Akawa sa binti yule kapelekwa hospitali na mwenyewe mume wake, mume ana furaha, hospitali ikathibitisha binti huyu ni mjamzito, alhamdulillah, majambo sasa yanakwenda vizuri.
Allahu akbar. Naam.
Basi mzee anafurahi kwa kuona alhamdulillah, angalau kumwishoni mwishoni na kuja kupata mtoto sasa, alhamdulillah rabbil alamin. Hali ile imekwenda mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, unafika mwezi wa tisa, tumbo kubwa la kujifungua leo kesho. Basi huyu mama ambaye yeye ni Mwarabu akaomba ruhusa kwenda kwao Omani, akaondoka akaenda kwao.
Allahu akbar.
Alipokwenda kwao tu amekaa kama siku tatu akiwa kule kwao, ghafla huyu dada ambaye tulosoma naye sisi, ambaye ni mjamzito wa kujifungua leo kesho, akawa amepatwa kijiusingizi mnamo siku ya Jumamosi na akawa amelala. Katika tendo la kuwa amelala, anaamka yule binti anakuta tumbo hana, yani imekuwa ni flati kabisa, hana tumbo na hata dalili inayojulisha kwamba yeye ni mjamzito hakuna katika mazingira kama haya.
Subhanallah. Allah.
Subhanallah, ni hatari.
Kubwa.
Akaenda hospitalini akapimwa, akaonekana hujawahi kuwa mjamzito hata siku moja. Wallahi ni hatari sana katika matukio kama haya.
Subhanallah.
Baada ya hapo ikapita kama wiki mbili, wiki ya tatu anarudi yule bi mkubwa, hali ya kuwa ana tumbo kubwa kabisa la kujifungua, na siku ya pili ya tatu kajifungua mtoto wa kiume katika mazingira kama haya.
Subhanallah. Allahu akbar.
Yani ujauzito kabeba mtu mwingine, kuzaa kaenda kuzaa mtu mwingine.
Mwingine.
Wallahi ni hatari sana katika hali za aina kadhaa. Lakini mume kwa kuwa yeye nia yake ilikuwa ni mtoto, basi mahala popote mtoto anapopatikana ye sawa, mashallah, maadamu kaja mtoto katika mazingira kama haya.
Ayuha.
Sasa huyu binti akaona kwa hali ya namna hii na uchawi huu uliotumika hapa si wa kawaida, unatisha, huenda hii ni ishara inayoniambia kwamba naweza nikapata madhara hapa. Yule binti ikabidi aondoke katika nyumba ile, akaamua kuondoka na yule bwana akampa talaka katika mazingira kama hayo.
Hakika.
Baadaye binti yule akaja akaolewa tena na mtu mwingine, takriban akakaa miaka 7 anahangaika na sala la uzazi. Uzazi ukawa tena haupatikani, uzazi ukawa mgumu. Bahati nzuri, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa tumefanikiwa kupata mafuta haya ya samaki anaitwa salmon pamoja na mafuta ya mmea bora zaidi duniani unaitwa shajaratul balsami.
Jalla jalal.
Baada ya hapo tukampa yale mafuta na kumpa maelekezo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alitokewa na vitu vya maajabu sana, na kuanzia hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia uzazi wake. Alhamdulillah, sasa tunavyozungumza ana watoto 4, alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar.
Kwa hiyo na wewe ambaye umefungwa katika viungo vya uzazi, inawezekana ni mwanamume unazo nguvu vizuri kabisa, lakini ukitaka kushiriki na mkeo zimekufa kabisa. Inawezekana kabisa ni pigo la kichawi na wala sio matatizo ya kiafya ya mwili. Jitahidi sana upate kadi hii biidhnillah, ili katika semina hiyo uweze kupatiwa mafuta hayo. Ni mujarabu sana kwa ajili ya kutengeneza uzazi, ni mujarabu sana kwa ajili ya kutengeneza viungo vya uzazi. Kama hilo halitoshi, wapo watu walio paralyze, wengi wamesimama, afya imerejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wenye maradhi yanayotembea, mwili unawaka moto sana, ganzi imetawala kupita kiasi, wengine figo zao zimefeli. Kwa mafuta haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah amewaponya. Jitahidi sana, uwe ni miongoni mwa watu 100 tu ambao watakaofanikiwa kupata mafuta haya ya samaki yaliyochanganywa na mafuta ya mti bora uitwao balsam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pata kadi yako hii kwa gharama ya shilingi 30,000 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na zimebaki kadi chache sana kwa sababu wengi wamelikimbilia jambo na jambo litawakimbilia biidhnillahi alkarim.
Ayuha alkarim. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa maalumati haya ambayo umeweza kutueleza na kutuambia na kutufikishia sisi kama wapenzi wa Fizia al-Quran. Tunasema kwamba shukran sana, shukran sana, shukran sana. Lakini pia nikukumbushe ndugu mtazamaji na unaifuatilia kipindi hichi ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 kutakuwa na semina maalum, semina ambayo itakaweza kufanyika katika ukumbi wa shule ya Al-Haramaini Pale Ilala, semina ambayo itakwenda kwa anwani ya Fiziail Qur'ani, sayansi ya Qur'ani, namna ambavyo ya kuweza kumjua au kumfahamu jini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni maalumati gani wewe, ndipo ambapo sasa unapotakiwa kufika katika ukumbi huo wa Al-Haramaini pale Ilala, katika shule yao pale, basi utapata maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kutakuwa na usajili maalum ambao usajili huu unapatikana Mbagala Charambe, maeneo au kituo cha Foma. Hapa ndipo ambapo utakapoweza kupata kadi hii maalum na utaweza kupata usajili huu maalum na pale pale
Na zimebaki chache tu pia.
Naam.
Hizi kadi zimebaki chache kwa sababu watu wengi ambao wanaohitaji tayari wameshazikimbilia.
Eiha.
Kwa hiyo na wewe kama unahitaji kuwa miongoni mwa watu 100, haraka, muda ndio huu, unaweza ukaja ukaambiwa zimekwisha.
Naam. Eyuha, kadi maalum kwa ajili yako. Lakini kukumbusha kabisa semina hii itakuwa live katika channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Nikwambie kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho kinachokujia katika maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.